Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nikukaribishe mtazamaji kwenye mahubiri ya siku ya leo, mahubiri ambayo yanakwenda kukisimulia kisa kikuu ambacho nitakisimulia kwenye mahubiri haya. Nimekipa kibwagizo kinachosema tafakari ya mchungaji. Tafakari ya mchungaji. Kwa hiyo mada ya siku ya leo kwenye tafakari hii inasema kwa lugha ya Kiswahili, bidhaa adimu sana. Bidhaa adimu sana, tena ghali, lakini inayopatikana ila haiwezi kununuliwa. Njoo nami kwenye kitabu cha Zaburi 19 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 19 mstari wa kwanza na wa pili, na nakwenda kusoma katika lugha hii niliyo nayo. Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku utolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Fungu la 4. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata misho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Baba yangu na Mungu wangu, Baba yetu na Mungu wetu, saa hii tena ninamkaribisha mtazamaji kwenye tafakari hii, tafakari ya neno lako, tafakari ambayo kwayo tunakwenda kusimuliwa kisa ambacho hakijawahi kusikika duniani. Naomba Baba yangu, kila mmoja atakayekuwa ananisikiliza, ujumbe huu kapenye kwenye chembe chembe za moyo wake, ili upate kumpatia tafakari ya kipekee. Na baada ya mwisho wa tafakari hii, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu apate kuinuliwa kutoka kwenye utukufu mmoja kuelekea kwenye utukufu mwingine, lakini pia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Biblia inaanza kwa kusema kwamba mbingu zinahubiri utukufu wa Bwana. Lakini kuna mwandishi mmoja ameeleza hilo neno utukufu kwa lugha nyingine. Yeye amesema kwa maneno ambayo hata mtoto mdogo anaweza kuyasikiliza. Anasema hivi: mbingu zinaendelea kutangaza upendo wa Mungu, na anga za mbingu zinapiga kelele zikihakiki maneno hayo. Halafu akamalizia akasema, mchana baada ya mwingine, usiku baada ya mwingine, unazidi kutueleza mambo hayo. Mpendwa, neno lilotumika hapo ni neno upendo. Upendo ndio bidhaa adimu sana duniani. Watu wengi wamejaribu sana kutafakari juu ya upendo, lakini ajabu ni kwamba wengi hawajafikia kupata uelewa kamili wa neno hili linaloitwa upendo. Lakini Biblia yetu ambayo tumeisoma imesema Mungu amefanya kila kitu kuhakikisha ya kwamba tumeuelewa upendo huu.
Viumbe ambavyo ameviumba ndivyo vinavyoimba. Kwenye tafakari yangu hii kuna wimbo, wimbo wa upendo, na viumbe vya angani vinaimba juu ya wimbo huu. Anga za juu zinapiga kelele zikiitikia kuhusu upendo huu. Hii ni habari njema mpendwa. Upendo na wimbo. Unaposoma katika kitabu hiki tunaambiwa kwamba mwanadamu amejaribu kutunga tenzi kuelezea juu ya upendo, lakini hakuna tenzi itakayoeleza juu ya upendo wa Mungu kama ambavyo mawingu ya mbingu na anga za mbingu zinavyoeleza kuhusu upendo huu. Unapomwangalia paka anavyocheza pale chini, utashangaa. Anasema anapokuwa akikimbiza mkia wake huwa anatangaza kuhusu upendo wa Mungu. Ukimwangalia mbwa jinsi anavyopweka na akiwa mkali unapoingia, anakutangazia kitu kimoja. Anakuambia angalia juu, kuna neno kubwa lililoandikwa pale. Hilo neno linasema ninakupenda. Ukimwangalia paka akicheza cheza, anakuambia angalia hapa chini ya ardhi, kuna neno kubwa lililoandikwa, neno la kipekee linalosema ninakupenda. Ukimwangalia samaki kule majini anavyoogelea, akienda juu akirudi chini, akipiga maji, anapotoka anaimba wimbo tu mmoja, na anakuambia kama umeshindwa kuangalia juu, anasema kama umeshindwa kuangalia chini, anakuuliza uangalie chini ya vilindi vya maji. Neno moja limeandikwa pale, ninakupenda. Wimbo wa kimapenzi. Upendo ndio bidhaa adimu sana. Watu wamejaribu kutafuta. Nakumbuka sana katika historia na katika maisha ya mwanadamu, wanadamu wengi wamejitia kitanzi kwa sababu waliokosa upendo. Mtoto mmoja wa kitajiri anayeitwa China Nimelibana, ambaye baba yake ni mkwasi wa mali, alipatikana asubuhi moja akiwa amejitia kitanzi. Wakati familia yake inakuja na kuuliza maswali mengi, kwa nini mtoto amejitia kitanzi, walikuta kule ambako alikuwa amejitia kitanzi kuna kijikaratasi alikuwa amekiandika, na aliandika maneno yafuatayo: baba na mama, nimeamua kujimaliza kwa sababu nimetafuta upendo hata kwenu nimeukosa. Ndio baba na mama wakashangaa sana, mtoto ana kila kitu lakini amejiua eti kwa sababu amekosa upendo. Mapenzi jamani. Basi ile familia ikashangaa sana, wakagundua kwamba pamoja na kila kitu mapenzi yanaweza kumfanya mtu akajitia kitanzi. Watu wengine wanafikiria kwamba wanapoingia kwa harusi na kufunga ndoa kanisani, mapenzi yanapatikana pale. Lakini nataka nikuambie mpendwa kwamba hata kanisani na kufunga harusi na kupata cheti ambacho mtu kwacho amehaba ya kwamba nitampenda huyu katika maisha yangu yote, utashangaa kwamba baada ya harusi kufungwa, wale wale waliokuwa nasema kwamba tutapendana siku za maisha yetu yote, wanakuja mbele ya mchungaji na kusema tuko tayari kutalakiana kwa sababu tumeshindwa kuishi pamoja. Kwa hiyo ndugu yangu, hata kwenye ndoa iliyofungwa kanisani na ukapewa cheti, hapo hakupatikani mapenzi. Wengine wanafikiri kwamba akimpatia mtu zawadi kubwa itamfanya yule mwenzake ampende sana. Mojawapo ya maajabu saba ya duniani Ni zile bustani zinazopepea juu ya angani kule Babiloni. Niliposoma historia ni kwamba zile bustani zilitengenezwa na Farao ambaye alikuwa anataka kumridhisha mpenzi wake, akamtengenezea bustani zinazoning'inia kule angani ili ampendeze. Utashangaa kwamba baada ya mida michache iliyopita yule Farao alimchukua mke mwingine akamuoa, akamwacha yule aliyemnunulia na kumjengea bustani za angani, mojawapo ya maajabu saba duniani. Kwa hiyo mpendwa, ninachosema ni hiki: hii bidhaa inayoitwa upendo, mapenzi, ni ghali sana, haipatikani kwa urahisi, haipatikani. Hakuna zawadi itanunua bidhaa hii. Hata shilingi ya Kenya haiwezi kununua, kwacha ya Zambia haiwezi kununua bidhaa hii, pula ya Botswana haiwezi kununua bidhaa hii, randi ya Afrika Kusini haiwezi kununua bidhaa inayoitwa upendo, yeni ya Kijapani haiwezi kununua bidhaa hii inayoitwa upendo, krona ya Wanoriji haiwezi kununua bidhaa hii ya upendo, paundi ya Uingereza haiwezi kununua bidhaa hii. Nasema dola ya Kimarekani haiwezi kununua bidhaa hii. Lakini leo nina habari njema kwako, nina habari njema kwako. Hii bidhaa ipo na inapatikana. Kama ulikuwa unaitafuta kwingine, sasa nataka nikuelekeze mahali pa kuitafuta. Angalia juu, kuna jamaa juu angani anayesema ninakupenda. Ukishindwa kuangalia juu, mpendwa, angalia chini ya ardhi. Kuna jamaa anayesema ninakupenda. Ukishindwa kuangalia chini ya ardhi, rafiki yangu nakwambia, angalia chini ya vilindi vya maji. Kule chini kabisa kumeandikwa ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. Aliyekupenda ni yule anayeishi pale juu, na hilo neno amelichukua, ameliweka kwenye maandiko, na hayo maandiko ameyaweka kwenye kitabu. Baadaye kabisa nitakueleza ni kitabu gani, na hicho kitabu ni kitabu bora kuliko vitabu vyote. Karibu kesho, mimi wako Mchungaji Patrick Masita, na hiyo ndiyo tafakari ya mchungaji.